Alhamisi hii kwenye Business Corner, usikose kufuatilia makala maalum kuhusu miliki ubunifu na michezo. Hapa utazifahamu siri za ulinzi wa nembo za vilabu, faida za kulinda majina na vipaji vya wanamichezo, ubora wa bidhaa za michezo, usalama wa mitaji ya wawekezaji katika sekta ya michezo, bila kusahau fursa za kibiashara kuelekea michuano ya Kombe la Mataifa Huru Afrika AFCON 2027.
Vile vile serikali tumejipanga vyema kuhakikisha kuwa haki za miliki bunifu katika michezo zinalindwa kwa nguvu na wivu mkubwa sana.
We'll move this agenda forward to make sure that Tanzania makes a difference. And as we look forward to AFCON 2027, we need to look at what exactly AFCON 2027 means for us.
Hizi brands ni kwa sababu kama anavyosema profesa ni brand.
Kwa hiyo ni gharama na faida yake ni kubwa mno kwa wachezaji wetu, na waangalia wachezaji wetu.
Kumbe sisi wachezaji tulikuwa tuwe na brandi zetu, tu register brandi zetu na angalau ziweze kutufaidisha kwa siku zinazokuja. Kwa kweli nimepata elimu na nitajifunza zaidi.
Usipange kukosa, ni kuanzia saa 12 na nusu jioni kupitia TBC pekee.